Tumeona kwa upande wa ALIKIBA amelalamika kupitia Insta Live viewers kusimama na kupungua katika video yake mpya Dodo ambayo imetoka siku jana. Ilifikisha viewers milioni 1 ila baadaye ikapungua mpaka viewers 700,000. Ila ALIKIBA kupitia Insta Live akatuonesha viewers ambao wanaonekana katika channel yake na tofauti na jinsi ambavyo watu wanaona. Ye kwake kwenye YouTube studio ina display tofauti na video ambavyo mashabiki wake wakitazama. Hamisa Mobetto naye kupitia ukurasa wake wa Instagram naye pia ametoa dukuduku lake. Hamisa anasema maendeleo ya sanaa Tanzania yana changamoto nyingi sana. Mtu anapofanya kazi yake anawekeza ubunifu, muda, pesa na mengine mengi sana. Anafanya kazi kwa umakini akiwa ana hamu ya kuwapa mashabiki wake kitu ambacho wanatamani kuona au kusikia. Anapofanya hivyo anapokelewa kwa kishindo kikubwa na mashabiki wake. Kitendo hiki badala ya kuwagusa wengine na kuwapa changamoto kufanya kazi bora zaidi, kinawafanya wapoteze usingizi kutafuta mbinu za ulaghai kumwangusha aliyepokelewa kwa kishindo. Kutoka viewers milioni 1 mpaka 700,000, inauma sana. Ila kazi nzuri ni nzuri tu na kila fitini na mwisho wake. Dodo halianguki ng'o, ukitaka kuchuma sharti upande mti. Na mwembe huu mrefu dodo lake halitunguki kwa jiwe. Hayo ni maneno ambayo ameandika Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram.